Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asili ya Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya majini, na siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya jini mahaba. Na moja ya dalili ambazo zinazowasumbua watu wenye jini mahaba ni kukosa furaha na kufurahia tendo la ndoa. Watu wengi sana, hasa wakina mama, wanawake na wanaume, wamekuwa wakitawaliwa na majini haya yanayowaletea shida katika mahusiano yao. Lakini kuna hatua ambazo mtu anazokuwa anafikia mpaka ikifikia hatua hiyo ninayokwenda kuitamka sasa hivi, ukae na kujua kwa mwanamke na mwanaume inakuwa imefikia hatua mbaya. Nitaanza kwa upande wa mwanamke. Wakati wowote ule mwanamke atakapoanza kupata ndoto ya kwamba ana mwanaume amepata naye familia, yani ana watoto naye katika ndoto na usingizi, atakapokuwa ameota kwamba ana mimba ama analea mtoto ama ana watoto wawili watatu anawalea katika nyumba fulani katika ndoto, awe na uhakika kwamba amefikia hatua mbaya sana ya kutawaliwa na huyu jini mahaba. Kinachomaanishwa ni kwamba mtu huyu amekaa na jini huyo kwa muda mrefu mpaka ameweka makao katika maisha yake. Maana ieleweke, jini mahaba anaweza akamtumia mwanadamu kwa wakati fulani. Hatua ya kwanza, mtu anaweza tu akaota kwamba anafanya mapenzi na mwanaume ambaye hamfahamu katika ndoto, na hiyo inajirudia mara kwa mara. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini endapo kama utakapokuwa haujafanyiwa matibabu, yani jini huyu hajaondolewa katika mwili wako, itakwenda kwenye hatua kwamba jini huyu anakuja anakuchukua, unaota uko baharini unaogelea na mwanaume. Kama wewe ni mwanamke, kuna mwanaume unaofanya naye starehe, na moja ya starehe si kwamba mnafanya tendo la ndoa tu, isipokuwa mnakuwa mnafurahia, yani mnakuwa mko baharini, mnakuwa mko kwenye chombo cha kwenye ndani ya maji, wengine mnaota mko kwenye boti, mnafurahia, yani ile enjoy kuenjoy, una enjoy naye. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza itakuwa tu ukiota unaingiliwa, yani huoni hizi hatua za kufurahia, unaona tu kwamba kuna mwanaume amekuja anakukamata, unafanya naye mapenzi. Unaota kuna mtu anakuingilia kimapenzi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili inakuwa ni kwamba wewe unaota saa anakuchukua, unakwenda baharini, mnakwenda sokoni, mnafanya matumizi, mnafanya matanuzi, mnakwenda hoteli hii, mnakwenda jumba hili, mnakwenda mziki, mnakwenda wapi, baadaye ndio unaona mnafanya tendo la mapenzi katika hizo ndoto. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kwamba wewe unajiona sasa ni mjamzito. Yaani yule mwanaume uliokuwa unaota kwamba unakutana naye kimapenzi, sasa unakuja kujiona katika ndoto umebeba ujauzito na unakuwa ni mjamzito, anakusindikiza kama ni kliniki, mnakwenda wote, lakini wewe katika ndoto unajiona kwamba ni mjamzito. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya tatu na ndio hiyo. Hatua ya nne ni wewe sasa unakuja kujikuta umekwisha kuzaa naye, una watoto naye. Yaani yule uliokuwa unaota kwamba mnafanya mapenzi, sasa unaota kwamba wewe una watoto. Na mara nyingi ndoto hiyo inaweza kaja kuta una watoto wawili, una watoto mmoja au una mtoto mmoja, lakini huku una ujauzito mwingine, unalea watoto hao. Ikifikia hatua hiyo ni hatua ya hatari sana, kwa sababu hatua hiyo ikifikia, mwanamke hawezi kuwa na mwanaume, na akiwa na mwanaume anakufa. Yaani kuna wanaume ambao, kuna wanawake ambao wakiishi na wanaume hawakai nao kwa muda mrefu, mwanaume anakufa, kisha mwanamke anabaki. Na hiyo itajidhihirisha wazi, mwanamke huyu anajikuta hata huyo mwanaume wake aliyekufa atakapoolewa na mwanaume mwingine, basi yule mwanaume naye hadumu, naye anakufa. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo ya kwamba una watoto, ukae na kujua kama utakuwa na mahusiano na mwanaume, wanaume wengi huwa wanapoteza maisha au wanaanguka kiuchumi, inakuwa maisha yao ni duni. Hata kama wewe umeanzisha mahusiano na mwanaume, alikuwa ana kazi, ana biashara zake, anafilisika na anakuwa hana kitu kabisa. Kwa hiyo ukae na kujua hatua hiyo inakuwa ni hatua mbaya, kwa sababu ni hatua ambayo inayokuzuru wewe, lakini pia inaweza ikazuru na mwanaume ambaye unayokwenda kufanya naye mahusiano. Na hii inamzuru si mpaka awe mumeo tu, hata akiwa ni rafiki yako wa kimapenzi, yani mpenzi wako. Huyu mwanaume kama alikuwa na kazi atafukuzwa kazi, kama alikuwa na biashara, biashara yake itafilisika. Na ndio maana hata nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi. Unakuta kuna kijana mmoja alikuwa na maisha mazuri sana, alikuwa anajituma, anapata pesa, akilima, anavuna, akifanya kazi, akifanya biashara anapata. Baada ya kuwa na mahusiano na mwanamke fulani, unajikuta huyu mtu maisha yake yameharibika. Hata tunasema huyu kabla hajaoa maisha yake yalikuwa mazuri, lakini baada ya kuoa maisha yake yamekuwa magumu. Watu wasiojua wanatumia tu kusema yule mwanamke ana gundu au mwanamke yule ana mkosi, lakini kinachokuwa kinatokea, yule mwanamke anatawaliwa na jini mahaba, na jini huyu amekaa naye miaka mingi, na yeye mwenyewe pia anakuwa labda hana elimu ya kujua kwamba lile ni tatizo, anachukulia kwamba ni ndoto tu.
Kwa mimi Dr. Mandoto nimeona nikupe elimu wewe mwanamke unayeota kwamba una mimba, ni mjamzito, unazaa, una watoto usingizini kwenye ndoto. Hilo sio jambo zuri, usichukulie kwamba hiyo ni ndoto tu. Hiyo ni dalili ya kwamba unatawaliwa na shetani mahaba, jini mahaba huyo anakutawala na amekuwa amefikia hatua ya mwisho, yani kukutawala na kukumiliki. Kwa hiyo unapata changamoto kwenye mahusiano yako katika maisha ya kawaida. Unamtia mume wako mkosi, unamtia mume wako balaa, mume wako anaweza kuumwa na kupoteza maisha kulingana na wewe kutawaliwa na huyo jini. Lakini hii inatakiwa iwe ni somo na ni fundisho kwako, ili uweze kuchukua hatua ya kuweza kuondolewa shetani huyo, jini huyo, ili wewe uweze kubaki salama, wewe pamoja na mume wako. Lakini ni hatua zipi? Najua kuna watu wengi sana wamehangaika kuondolewa majini mahaba na majini mahaba hayakuondoka. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanawaendea waganga ambao wana elimu ndogo ya majini. Ieleweke, waganga wana partition nyingi, waganga wana daraja tofauti, waganga wana elimu mbalimbali. Na moja ya elimu ambayo ni ya juu sana ni namna ya kudili na majini. Majini kwa engo zake zote, ina maana majini mazuri, majini wabaya, kuwaondoa, kuwakaribisha, kuweza kuwamilikisha watu majini. Hiyo ni elimu inayoweza kufanywa na mganga mwenye nyota saba za uganga, ambaye amekizi vilinge saba za uganga na ambaye amekaa akiwa na genzi, kulelewa, kufundishwa na magwiji waliobobea katika uganga kama mimi Dr. Mandoto. Mimi Dr. Mandoto nimekizi kulinga vilinge saba na nina nyota saba za uganga kwa sababu nimefundishwa, nimefunzwa toka nikiwa mdogo. Mimi baba yangu alikuwa ni mganga, mama yangu alikuwa ni mganga. Kwa hiyo mimi nimezawa na kulelewa katika familia za kiuganga. Nina maana nilianza kuona, nikafundishwa, nikaishi kiwanagenzi, kuelekezwa dawa, kuelekezwa majini, kuelekezwa mizimu. Baada ya hapo nikapata baraka kuweza kuangukiwa na majini na mizimu ya wazazi wangu wote wawili kuniangukia mimi. Kwa hiyo sasa naweza kuwa na karama hizo kuweza kukusaidia, kukuondolea majini hayo. Ina maana majini yao hawafukuzwi. Kosa kubwa wanaolifanya waganga wengi ni kwenda kwa mganga, anakuweka chini, anakutabania tunguli, anakufusha nyungu, anakuandikia makombe, unakwenda kuoga, unakwenda kufusha, anakutia maji, anakuchinjia kuku, anakufukuza jini. Wengine wanachimba shimo, wanasema tunamfukuza jini huyo. Wengine wanasoma visomo. Jini huyu mahaba hafukuzwi kwa visomo. Jini huyu mahaba hafukuzwi kwa kupigwa nyungu. Jini huyu mahaba hafukuzwi kwa kuvunjiwa nazi na kucholewa matarasimu. Jini huyu mahaba anafukuzwa kwa kuvutwa na kukamatwa. Akishakamatwa anatiwa kwenye mtungi ama anatiwa kwenye chupa, alafu inafungwa, anakwenda kutupwa baharini kwenye kina kirefu. Akitupwa huko ndio moja kwa moja hawezi kukurudia wewe, lakini si kufukuzwa. Ukimfukuza ataondoka kwa muda, kisha baadaye atarudi kwako kwa nguvu ya ajabu. Kwa sababu ieleweke, majini wana vitu vinaitwa namba za majini. Wanapokutawala wanakupiga namba kwenye kifua chako ambayo inakuwa iko kwa ndani yako. Namba hiyo hauwezi kuiona kwa sababu iko ndani ya nafsi yako. Namba hiyo inakaa kwenye nafsi. Ina maana anapokuwa jini yule anaondoka, namba ile inaweza kumvuta na kurudi, na namba hiyo ndio inakwenda kuua na kuvunja zile kafara ama zile dawa ambazo unazokuwa unafanyiwa ama umepewa utumie. Kwa hiyo jini mahaba hatolewi kwa vidua, hatolewi kwa visomo, hatolewi kwa kuaguliwa na kupigiwa ngoma, hatolewi kwa zikri. Anaondolewa kwa kuvutwa na kukamatwa na kufungiwa kwenye mtungi maalum ama kufungiwa kwenye chupa maalum, na anapewa chano zake, anapewa kafara zake, kisha anafukiwa, anakwenda kutupwa kwenye bahari, tena kwenye kina kirefu. Hatupwi ufukweni, inatakiwa kukodiwe chombo kabisa, jini huyo aende akatupwe baharini, na hapo itakuwa ndio mwisho. Baada ya hapo sasa wewe ndio unasaidiwa kwa kuaguliwa, kwa kuondolewa namba iliyowekwa na huyo jini katika nafsi yako. Ikifanyika hivyo, hakika utapata salama, wewe na familia yako, wewe na mume wako mtaishi vizuri. Siku ya leo nimetoa hiyo kwa mwanaume, kwa mwanamke, lakini kadhalika kwa mwanaume naye. Mwanaume anayotawaliwa na shetani mahaba, kitu cha kwanza kabisa anakuwa hawezi kabisa kufanya tendo la ndoa. Anakuwa mara nyingi akifanya mara moja anachoka sana, na pindi anapochoka anakuwa hawezi tena kuja kushiriki.